Yes, karibu katika YouTube channel yetu ya TST TV, na kama ni mara ya kwanza kutembelea ukurasa huu, basi usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata notification ya video zetu zote ambazo tunazi-upload. Na leo katika kipindi chako pendwa cha Vaatip tutaelezea sana kanuni na sheria za kuvaa suti. Watu wengi wanafahamu vazi la suti ni vazi la heshima. Yes. Sasa watu wengine wanakosea jinsi ya kulivaa. Nisikuchoshe, usinichoshe. Let's get started. Suti ni nini? Suti ni nguo za nje zilizotengenezwa kwa kitambaa kimoja na iliyoundwa kuvikwa pamoja. Kawaida huwa na koti na suruali au koti na sketi kwa wadada. Moja, usivae vitu kama culture, mapetepete mengi, kwa sababu ukivaa vitu kama hivyo hapo inatoa muonekano wako maridhawa wa katika vazi lako la suti. Ukitembea weka mkono mmoja mfukoni, kwa sababu katika vazi la suti ukitembea ukiweka mkono mfukoni unakuwa flexible kidogo. Vaa saa ya mshale, usivae saa ya mkonyezo, kwa sababu ukivaa saa ya mkonyezo unaondoa hadhi au unashusha hadhi la vazi la suti. Kama tunavyofahamu kwamba suti ni vazi la heshima, kwa hiyo uvae saa ya mshale. Ukienda hotelini, ukiagiza kinywaji jaribu kutumia glasi, usinywe kinywaji kwenye chupa. Jaribu kuagiza glasi then unakunywa ukiwa umevaa vazi lako la suti. Usivae vazi la suti ambalo koti halijachanwa nyuma, kwa sababu itakuwa sio suti, itakuwa na mfuko wa mashine. Itakuwa sio suti, itakuwa ni mfuko wa mashine. Kwa hiyo jaribu katika vazi la suti uonekanike maridhawa, lazima koti la juu liwe limechanwa nyuma sehemu mbili. Ukiwa umevaa vazi la suti, usivae mkanda ambao una bakoli ya bomu au fuvu au picha ya Obama au picha ya Diamond. Vaa mkanda ambao unaeleweka, ambao hauna ambiguity zozote. Vaa mkanda ambao hauna picha yoyote, upo tu straight. Vaa tu mkanda ambao hauna picha kama hizo ambazo nimezitaja. Usikumbatiane na watu ambao unawafahamu, maybe mmekutana barabarani, usikumbatiane na watu, you only shake hands, unawapa tu mikono basi, ukiwa umevaa vazi la suti. Tunafahamu kwamba tumeumbwa tofauti tofauti. Kama unajua miguu yako ina matege, basi usivae suti suruali yake ya suti ikiwa imenyonywa. Kiswahili fasaha wanasema mnyonyo. Usivae mnyonyo, at least vaa suruali pana kidogo ili iendane na suti yako vizuri. Shave vizuri, nyoa vizuri, kata kucha ili uonekanike smart. Usikimbie ovyo. Ukivaa vazi la suti hautaki kukimbia kimbia ovyo. Hata mwendo wa kutembea basi usiwe too much speed, minimize, yani uwe na mwendo wa kawaida tu wa kutembea. Usinyoe kiduku. Usitembee kwa miguu kwa umbali mrefu sana. Usipande toyo, baskeli, fuso, hata kama ni kwa kuomba lifti. No, never. Ukiwa katika vazi la suti usibebe malboro, unabeba tu briefcase only, strictly. Ukiwa katika vazi la suti hauruhusiwi kuongea ovyo ovyo, uongee tu, no. Lazima kuwe na limitations za kuongea, so unaongea tu sana. Hauruhusiwi kuvaa suruali ya suti mlege. Vaa suruali yako vizuri gently kwenye kiuno, funga na mkanda fresh, usivae mlege. Kama unatembeaga, kama unapanda mlima, basi siku hiyo ukivaa vazi la suti jitahidi kutembea vizuri, at least straightforward, unyooke kidogo, so unatembea kama unapanda mlima and at least kidogo bounce kidogo, sio sana, so bounce you over, no, at least kidogo na bounce kidogo, lipe heshima vazi la suti. Hakikisha ukivaa suti unanukia unyunyu kidogo, na ukikaa sehemu yoyote hakikisha unakunja nne. Usivae suti oversize ambao unajua koti itakuwa kubwa itakuvaa. Hapana, vaa suti ambayo linakushape kulingana na mwili wako ulivyo. Katika uvaaji wa suti, angalia uvaaji wa kiatu, kiatu kisiwe kikubwa. Usisahau kusubscribe. Thanks for watching. Keep on. Unaweza kunifollow Instagram as Kasibi TST.